Shalom brothers and sisters. Bwana Yesu Kristo asifiwe wapendwa katika Kristo. Ni wakati mwingine mwema, namshukuru Mungu kwa fursa, kwa chance hii na kwa kunipa fundisho ama kunipa somo ili sote tujifundishe. Mungu akileta mafunuo, maono, ndoto, ni aidha anatuonya tubadilike ama anataka tujifundishe, tupate maarifa, hekima na ufahamu. Maana bila hivyo vitu vitatu kutoka kwa Roho Mtakatifu hatutaweza kuishi maisha ya wokovu kikamilifu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So tunahitaji Mungu. Mungu ndiye mwenye maarifa, hekima na ufahamu. Ukisoma katika Danieli anasema atampa ule wa maarifa maarifa, na ule wa hekima atampa hekima. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wapendwa katika Kristo, hii chaneli utapata, yani utapata maarifa, utapata ufahamu na utapata hekima kuhusu ulimwengu wa rohoni na kuhusu maisha ya wokovu generally. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na hivyo ndivyo vitakavyo kuongoza katika safari yako ya wokovu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na more so importantly, tupokee Roho Mtakatifu ili hata mafundisho ya uongo yanapokuja usiwe trapped in, yani usishikwe, usitekwe na mafundisho ya uongo wala mafundisho ya kupotosha. Bwana asifiwe. Mithali nasema hivi, kuna njia ambazo zinaonekana ni nzuri machoni pa mwanadamu, lakini mwisho wa njia hizi ni mauti. So tafakari hayo mpendwa. Kaa kwa njia zilizo sahihi. Chakula ambacho unakula, chakula katika ulimwengu wa roho ni neno la Mungu. So kuwa makini sana na chakula ambacho unakila. Ni chakula cha kukunajisi, kukupeleka katika njia ya umauti, ama kitakupeleka katika njia ya uzima. Kitajenga nafsi wala roho yako, ama kitakupotosha kabisa, kitavunja mahusiano yako na Mungu, wala kitakufisha kiroho. Bwana asifiwe. So saa hizi mafundisho ni mengi ambayo sielewi yanaenda wapi, wala yatafikia wapi, wala yanatoka wapi. Hiyo haieleweki. Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu huendesha kila kitu, hawezi kukosesha amani wala furaha. Somo unapolisikiza ukapata amani na utulivu, hata kama litakuwa lile la Mungu analeta onyo, yani anaongea kwa hasira, anakaripia watu, anakemea, lakini bado utakuwa na amani na utaogopa sauti ya Mungu, maana neno linasema tumuogope Mungu. Kumuogopa kwa kumtii, kwa kumheshimu na kusikiza sauti yake na kukua waaminifu kwa kila jambo. Bwana Yesu Kristo asifiwe wapendwa. So kama we ni mtumishi ama una claim umeokoka, you are born again, lazima uwe na roho, lazima uwe na tunda la Roho Mtakatifu. Tunda la Roho Mtakatifu ni 9. So utasoma Wagalatia 5 kuanzia 22 kama sijakosea. Bwana asifiwe. Kama we ni mgeni, karibu sana. Kama wewe ni mwenyeji na umesubscribe, na kushukuru, umelike na kushukuru. Kuna wengi ambao wananisupport na nawapenda sana. Ninashukuru Mungu kwa sababu yenu wapendwa. So those who are supporting me, I thank you very much. Muendelee hivyo, Mungu awabariki. Na wale ambao huja tu kuview na wala wa like wala kusubscribe, please do so. Subscription huwa tunaambia watu ili na insist, na wenzangu pia ambao wanafanya hizi kazi huwa wana insist subscribe ili upate fundisho ambalo linakuja ama video ama somo linalofuata. Sio eti mnatunufaisha sisi. Na wengine hawalipwi kabisa kutoka kwa hizi kazi, yani wanajitolea tu time, Mungu anapomtuma yeye anakuja na anaweka somo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So haya ni mafunuo, huwa nangoja nisikie sauti ya Mungu kwanza akiongea ndio niweze kuleta somo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So title yangu ama mada yangu ya leo ni kuhusu madhara ya cartoons kwa watoto wetu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So nitaanza, lakini before niende mbali ningependa kuongea haya. Roho Mtakatifu achukue usukani akaniongoza, nitumie kama chombo. Yaliyo yangu nisiyatoe bali nitoe, nitamke yaliyo yake. Wakuu wa anga, vizuizi vyovyote ninaving'oa na kuviharibu kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Kila ambacho shetani amepanga hata kifanikisha, ninaenda kinyume na mipango yake. Ninasimama kinyume na mipango ya ibilisi. Mungu mkuu tawala, wacha somo hili likatubadilishe, wacha somo hili likatufungue ili tuwe na ufahamu wa jinsi ya kulea watoto wetu ili mwisho pia wao waokoke, maana unasema watakaovumilia mpaka mwisho ndio watakaookoka. Baba, tusaidie katika maisha haya ya kawaida. Vitu ni vingi, shetani anatumia strategies nyingi, anatumia tactics nyingi ili kuangusha wakole na kuangusha watoto wao katika dhambi. Bwana, tuokoe na tusaidie ili utukufu ukurudie.
Pokea sifa Mungu mkuu, maana wastahili, na ni katika jina kuu na safi la Yesu Kristo ninaomba na kuamini mimi. Mithali sura ya 22 mstari wake ukiwa wa 6. Mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Na Yesu Kristo asifiwe. Neno la Mungu linatuambia tuwalee watoto wetu kwa njia impasavyo. Na njia hizi ni kama zipi? Njia ambazo zinampasa wewe kumlea mtoto huyu ni kumwambia mtoto tii mzazi, maana kati ya amri kuna hii mtoto amtii mzazi, na ambayo iko na ahadi kuwa ukitii mzazi wako utafanyaje? Utaishi siku nyingi. So lazima uambie watoto, mtoto, neno la Mungu linasema hivi, ukitii mzazi siku zako za kuishi zitaongezeka. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mlee mtoto wako pia ajue kusoma Biblia, ajue kuomba. As long as amefika ule umri wa anafahamu kitu, yani ako na understanding, he or she ako na understanding kidogo, yani ukimwambia kitu anaweza shika. Unaweza mfundisha mambo ya hata kushika verses. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yani kurecite verses. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kitu kingine ni ile unamfundisha hata nyimbo za wokovu, yani akuwa anaimba hizo nyimbo. Ajue kuimba. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yes, nilikuwa nasema hata unaweza kaa na yeye huyu mtoto anapofika ile age ya kufahamu ka kitu, yani understanding. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Unakaa na yeye, wengi wenye wameanza kwenda shule PP1, yani mtoto umeanza tayari kumpeleka shule. Ina maana kuwa chenye mwalimu anamfundisha anashika. Sasa hiyo age pia wewe kama mzazi chukua jukumu la kuwa unakaa na mtoto wako one on one, una discuss face to face. Unamwambia mtoto wangu hii njia ni mbaya na hii ni nzuri. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ili mwisho hiyo ndio njia, hata akiwa mzee, jinsi Methali inavyosema, jinsi nilivyosema, hata kuja kuacha hizi njia, ataendelea vivyo hivyo, na pia atafundisha kizazi chake, na utapata wote mwisho wanaokoka ama mwisho wanaingia mbinguni kwa sababu ya njia ulizomfundisha wewe kama mzazi. So uchukue jukumu la kufanya nini? Kumlea mtoto wako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Usiache mtoto wako akachukua tabia zingine za ajabu, akafanya vitu za ajabu na kusikitisha, ili hadi mzazi kama mzazi huko. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ndoto za ajabu hazikomi wala anaendelea kufanyishwa uchawi katika ulimwengu wa roho. Kama hujui, huyu mtoto wako anachukuliwa anapelekwa makaburini juu mingi, jinsi nilivyosema ni kuna uchawi hapo. So vitu kama hizo, mtoto wako katika ulimwengu wa roho analishwa nyama, anapelekwa makaburini, anafanyishwa kila aina ya vituko, na wewe uko tu kama mzazi. So tusizoee tunapoona vitu zingine ziko, yani katuni ambazo zinapotosha watoto, ambazo ziko na magical ama uchawi. Mzazi chukua jukumu la kumwachisha kuona vitu kama hivi mtoto wako. Kitu ya pili ni uzinzi. Kuna sexual immorality. Uzinzi ni uasherati ama sexual immorality. Watoto kuna age ambayo wanafika wanakuwa na hizi vitu, jinsi wanavyoona katuni pale, kisses, sijui nitaiweka aje kwa Kiswahili. Kuna zingine nudity, yani ako utupu katika ulimwengu wa roho, yani katuni ambazo ziko uchi. So watoto wataanza kufanya mambo ambayo sio. Kuna zingine hadharani zinashiriki tendo la ndoa. So mtoto kuna certain age ambayo anakuwa na uelewa, yani anafahamu hiki kitu inafanywa hivi na hivi. Ndio maana unapata watoto wengi wanaingia katika vitu hivyo. Unapata watoto wewe huko kama mzazi, lakini huwa wanafanya hizi vitu na watoto wenzao ama marafiki zao na hujui. So chukua jukumu wewe kama mzazi ya kukataza ama ya kutolea, yani be strict. Chunga sana ama chagulia mtoto wako kitu cha kuangalia kinacholeta utukufu kwa Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Usimchagulie kitu ambacho unaona ni kibaya, na wewe kama mzazi huko utakuja kuhukumiwa. Yani Mungu ametuweka hapo kama kielelezo, role model. So mtoto huyo hana hatia wala damu yake itakuwa juu yako anapokufa katika dhambi. Yeye alitaka mzazi amwelekeze na wewe haukufanya hivyo, so damu hiyo itakuwa juu yako. Kuna ibada za sanamu. So usipomtrain kusoma Biblia ama maombi, kufanya maombi, wala unapokuwa tu unamwacha angalie katuni, Unapata mtoto wako most of the time makatuni from asubuhi to jioni, so unapata ni kama imekuwa ibada yake. Kile ambacho kitakuwa kwa akili yake atakuwa na capture, so mambo mengi ufahamu wake utakuwa tu kwa hizo vitu, ataelewa saa, atakuwa na uelewa wa hizo vitu. Hata zikiongea lugha chafu, kufanya mambo chafu, ufahamu wake utakuwa, akili zake zitashika hizo vitu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So ingine ni kiburi. Kuna kiburi, maneno machafu. Yani kuna vikatuni vingine ambavyo ukiangalia unaona tu vinafundisha watoto wadogo kukuwa na kiburi kwa mzazi na hata kwa watu ambao wanamzingira. So hata akipata watu kama wakubwa, mtu anamuongelesha huyu mtoto hawezi jibu wala hawezi ongea na mtu kwa heshima. Anakuwa na kiburi fulani. Hizo ni roho ambazo hawa watoto wakiangalia hizi vitu zinawaingia. Kama huna uelewa kuwa ama kama huna maarifa kuwa huyu mtoto hivi vitu ndivyo vinavyomfanya akakue hivi, mtoto wako ataendelea kuwa katika vifungo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So maneno machafu pia yanatoka pale unapomwachilia. Kuna vikatuni vingine ambavyo vinaongea maneno machafu. So kuwa unachagulia jinsi ninavyosema mtoto wako kitu ambacho anaweza kuangalia na kisimkoseshe mbingu wala kisifanye Mungu aondoke katika maisha yenu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So kuna roho ya Yezebeli katika hizi katuni. Ndio unapata mzazi anaiga zile style, mavazi fulani katuni hawa wa Disney Junior, hizi vipepo, miungu mike hiyo yenye inakuanga hapo. Most of the time unapata wazazi ndio wamependa hivyo vitu vina trend, ni mapepo. Hayo ni mapepo, miungu mike. Maroho ya Yezebeli. Unapata mzazi most of the time ananunulia mtoto nguo kama hizo, ananunulia mtoto curtains ambazo ziko na cartoon, yani kila kitu ni cartoon. Haujui katika ulimwengu wa roho hizo ni pepo. So unapoweka katika mahali pake pa kulala, chumba cha kulala huyu mtoto ama watoto wako, hizi zitamkamata, zitamweka katika vifungo. Na wewe kama mzazi uliokoka, unapoingiza hizo vitu katika nyumba, jinsi nilivyosema, itakuwa tena ni mlango wa kuingiza mapepo. Ndio maana unaona watoto wako hawakusikii jinsi nilivyosema, kiburi, vita. Kuna vingine vikatuni ni vya vita tu, kuzusha tu, vitu vibaya vibaya. Ndio unapata watoto hata wanapigana, wanaumizana. Hizo ni roho zilizopandikizwa kwa hao watoto, ziliingia kwa watoto kupitia kuangalia hizo vitu ama kupitia kwa vitu ambavyo mnanunulia watoto. Na vitu hivi vina trend sasa hivi. Mzazi anaenda sokoni, jamani, kukosa maarifa ni kubaya. Watu wangu wanaangamizwa kukosa maarifa. Wazazi wengi hawana maarifa haya. Ndio maana mzazi huyu akienda sokoni unapata amechukua kile kitu ambacho haifai mtoto, makatens, mazulia yana katuni, manguo, mabegi, hata makalamu, hata yani everything, vitabu ni katuni. Bwana Yesu Kristo, haujui hiki kitu ni nini katika ulimwengu wa roho. Wengi watu tunalia, Mungu ametusahau, Mungu ametuacha, kumbe tumekaa na miungu. Tumekaa na miungu katika nyumba zetu. Na unajua miungu haitakasiki. Unachukua unateketeza. Kama uko na nguo kama hizo, macurtains, vitu kama hizo, umenunulia mtoto kitu chochote cha katuni ama mdoli, kitu chochote kinachokaa mdoli, hata kama ni kitanda, vitu hivyo ni vitoe, uviteketeze. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ili nyumba yako iwe huru, sio ujaze mashetani kwa nyumba na nguvu za Mungu zinaondoka. Unajua nuru na giza havipatani, so unapobase sana kwa miungu, Mungu hutoka, na anapoondoka unapata vitu hivi vinaingia katika maisha yako na vinakufunga wewe na mtoto. So kuanzia leo tuangalie jinsi tunavyolea watoto wetu, tuangalie watoto wetu sana, tusije tukawaacha muovu akawatawala. Ibilisi au joka au muovu, Lusifa huja kuharibu, kuua na kuiba. So vitu hivyo, tunapokuwa na neno la Mungu, tunaporuhusu Roho Mtakatifu atutawale, huyo Lusifa atakuwa mbali nasi. So neno la Mungu likijaa ndani, likikaa ndani yetu kwa wingi, hatapata mlango wa kuingia. Lakini tunapokosa maarifa wala ufahamu wala hekima, tutapata tunajiingiza kwa mambo ambayo yanatukost, yanafunga maisha yetu, hatuendelei. Tunakaa kwa vilio, tunakaa kwa maisha magumu juu hatutii sauti ya Mungu wala hatuna maarifa yoyote kuhusu Maisha ya wokovu wala kuhusu maisha ya ulimwengu wa roho. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na ulimwengu wa uhalisia. Tunahitaji maarifa kote kote ili tuweze kumshinda shetani. Waefeso 6 kwanza mstari wa 10. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya wapepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu, amen, mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tuvae silaha kamili. Utavaaje silaha kamili? Kwa kutii sauti ya Mungu, kumwogopa Mungu, kumwogopa Mungu kwa kufanya jinsi anavyotaka, kufanya mapenzi yake Mungu, alafu kuwa na tunda la Roho Mtakatifu. Sisi wote tuna dhambi, tunakosa, lakini vitu zingine ujitakase tu. Try as much as possible kuacha dhambi, na try as much as possible kutii sauti ya Mungu, na try as much as possible kukaa katika neno la Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yaani kitu ambacho Mungu anataka tufanye, fanya. Hapo Mungu atakuwa na wewe kabisa. Na hapo shetani hatapata kukushinda. Shetani hatapata kukuangusha, maana anaua ni mshtaki wetu. Anapokuona umefanya kakitu ataenda kukushtaki. So kuavoid hayo yote, tembea kwa mapenzi ya Mungu ili asipate kitu yoyote ya kwenda kukufunga ama kuingia katika maisha yako. Unapofungua milango kwa kutenda dhambi ama kwa kufanya vitu ambavyo Mungu anakataa, hapo jua huyu shetani ataendelea kukunyanyasa.